Kiongozi wa ODM Raila Odinga ameahidi kushughulikia suala la ukosefu wa maji katika kaunti ya Pokot Magharibi ili kutatua kiu ya wenyeji na kufanikisha shughuli za kilimo. Kwenye mkutano huko Kapenguria, viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wakiongozwa na Gavana John Lonyangapuo waliafikia kumuunga mkono Raila katika azma yake ya kwenda Ikulu.
Kinara wa ODM Raila Odinga alitifua kivumbi cha kisiasa katika mji wa Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi. Odinga akipata uungwaji mkono kutoka kwa chama kipya cha Kenya Union Party kinachoongozwa na gavana John Lonyangapuo na mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing.
Sio rahisi kuona Profesa Lonyangapuo anapanda gari ya watu ovyo ovyo.
And we will support the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the next president of the Republic of Kenya.
Odinga ameahidi kubadilisha uchumi wa eneo pana la kaskazini mwa nchi.
Tunataka kuinua eneo hii, ndio sababu tulileta Equalization Fund. Hiyo tunaona kama hiyo Equalization Fund inakuja na imezidishwa na miaka 10.
Eneo hili limekuwa na kiu ya maji kwa muda mrefu, Odinga akirejelea kovu la mabwawa ya Arror na Kimwarer, akiwakashifu wapinzani wake kwa kufuja pesa zilizostahili kukata kiu ya wenyeji wa eneo hilo.
Serikali sema ati bilioni 21 imeibwa, alafu makamu rais asema oh, ilikuwa ni bilioni 7 peke yake. Bilioni 7 ni pocket change.
Kukula pesa ya Kimwarer, pesa ya Arror, pesa ya mahindi, wamekula kila kitu, wananchi wa Kenya wamebaki maskini.
Pokot wameamua mtu ambaye atakuwa president ni Raila Amolo Odinga.
Na leo mimi nimefurahi kama profesa mwenyewe ameungana na baba. Sasa kazi yetu ni rahisi hapa.
Odinga ameahidi kuwa atapanua miundo msingi eneo hili na kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
Jamii ambayo itakuwa kuna mtu ambaye ana mapato watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000.
Alafu sasa mambo ya 6,000 kwa kila familia, hiyo ndio inatosha Pokot. Ngoja niambie hiyo ukweli.
6,000 kama umeoa itakuwa 12,000. Ukiongeza vitu vingine ni 18, lakini sikusema muongeze.
Kinara wa chungwa Raila Odinga amesema kwamba atahakikisha kwamba ametatua masuala yote yanayowakumba wenyeji wa hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi iwapo atamrithi Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa mwaka ujao. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.